Mkuu wa kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika CDC ameonya bwana kwamba mapigano katika mji wa Goma nchini DRC yanaweza kuchochea milipuko mikubwa ya kiafya. Sasa kwa mujibu wa CDC, mapigano hayo yamesababisha hali kubwa ya dharura ya afya ya umma. Kundi la M23 linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda limekuwa likiripotiwa kusonga mbele huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo ambalo limeshuhudia milipuko ya magonjwa ya kuambukiza. Sasa mapema wiki hii waasi wa M23 walidaiwa kuingia katika mji mkuu wa Kivu Kaskazini, Goma, nyumba kwa nyumba, karibia watu milioni 3 na milioni 1 kati yao wakiwa ni wakimbizi. Sasa Jean Kaseya, huyu ni mkuu wa kituo cha CDC ambaye amesema mapigano pamoja na idadi kubwa ya watu kupoteza chochea kuendelea kubadilika kwa virusi hatari vya Mpox. Sasa Mpox ni aina ya kledi 1B ambayo imeripotiwa katika mataifa mbalimbali duniani katika miezi ya hivi karibuni. Iliripotiwa pia katika jimbo jirani la Kivu Kusini mwaka wa 2023. Sasa kwa mujibu wa barua iliyotumwa kwa viongozi wa nchi wa Afrika, CDC imesema maambukizi ya Mpox yaliyosambaa katika nchi 21 kwenye bara hilo yalianza katika mji wa Goma. Na CDC inasema mapigano sio tu hatari kwa usalama kwenye eneo hilo, bali pia ni changamoto kubwa katika sekta ya kiafya na kutaka vita kusitishwa. Sasa mapigano katika mji wa Goma pia yamehusishwa na kusambaa kwa mlipuko mingine kama vile kipindupindu na surua na maambukizi yaliyosababisha vifo vya watu kadhaa. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital. Tulikuwa tunaangazia kutoka Goma na kubwa zaidi juu ya kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika kimetoa wito kuweza kusitishwa mapigano.